Washirika na kushuhudia ndoa hii takatifu. Je, kuna yeyote kati yenu mwenye zuio la haki tusiwaunganishe Jacob na Zakia kuwa mke na mume siku ya leo? Kama yupo aseme, na kama hayuko anyamaze milele. Hakuna, tumpigie Yesu makofi. Apewe sifa Yesu. Naomba niwaulize maharusi wangu, nikianza na bwana harusi. Nawezekana katika mipango yote kuelekea siku ya leo umefika hatua hautaki tuende kukamilisha tukio hili. Natamani nikuulize, je, una amani ya kwamba tutaendelea? Mpigie Yesu makofi. Mpelekee bibi harusi microphone nikuulize mwanangu Zakia, inawezekana katika maamuzi yote ambayo umewahi kuyafanya, alafu siku ya jana maamuzi yakafika mwisho, hautaki kuendelea na tukio hili la kukuunganisha kuwa mke wa Jacob. Kama kuna sababu yoyote iko ndani yako hutaki tuendelee, sema tusiendelee, na kama haipo sema haipo. Mchungaji, mpe maiki inayosema hiki ni kiapo na tunatamani kusikia. Tafadhali badilishie kaka maiki hiyo inayosema.
Haipo mchungaji.
Haipo, tumpigie Yesu makofi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa mgeukiane, muangaliane. Yakobo aliwahi enda kukabidhiwa mke, akakabidhiwa asiyemchagua. Kwa hiyo hatutaki kuingia kwenye kesi za Yakobo. Muangalie vizuri. Yes, muangalie vizuri kabisa. Be free mwanangu. Alafu kama huyo ndiye yeye uliyomchagua, microphone iko mbele yako, sema ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye. Makofi mengi kwa Yesu. Now bring it down. Nina kiapo nataka nikuongoze mwanangu Jacob kwanza, na microphone make sure inaongea iwe jirani yako, na utasema nyuma yangu maneno. Yakobo, ungependa Zakia awe mkeo wa kumuoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa, na je, utampenda, utamlinda, kumheshimu na kumtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye yeye siku zote mtakazoishi wote wawili? Kama ndio hivyo, sema ndio mchungaji.
Mchungaji.
Rudi tena,
Ndiyo mchungaji.
makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Now microphone naomba ipelekwe kwa bibi harusi. Mwanangu Zakia, ungependa Jacob William Mkweche aulinda, utamheshimu katika siku zote mtakazoishi wote wawili, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye peke yake kwa siku zote. Kama ndio hivyo, sema nitafanya hivyo mchungaji.
Nitafanya hivyo mchungaji.
Makofi na Yesu. Haleluya. Na zoezi linalofuata hivi sasa ni zoezi la wa kumvalisha pete, alafu yako maneno nitakuongoza nawe utasema maneno haya nyuma yangu kabla ya kumvalisha pete. Microphone inayozungumza iwe tatu.
Mimi Jacob William Mkweche
Ninakupokea wewe ukimtaja majina yake matatu,
ninakupokea wewe Zakia Mustafa Yusuf
uwe mke wangu halali,
uwe mke wangu halali,
niwe nawe siku zote kuanzia leo.
niwe na wewe siku zote kuanzia leo.
Katika hali zote nitakupenda,
Katika hali zote nitakupenda,
nitakulinda na kukutunza siku zote tutakazoishi wote wawili.
nitakulinda na kukutunza siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Na taratibu anza kuiweka hiyo pete kwenye kidole cha mke wako. Wanaopiga makofi mnafanya vizuri. Valisha hiyo pete katika jina la Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapi vigelegele na makofi kwa Yesu? Naomba sasa microphone ipeleke kwa bibi harusi, na wewe pia utarejelea maneno haya nyuma yangu. Utasema mimi, ukitaja majina yako matatu, bibi harusi.
Mimi Zakia Mustafa.
Naomba mkono wake huo umeushikilia tu namna hiyo. Very good. Very good. Haya, tunaanza. Sema mimi, ukitaja majina yako matatu.
Mimi Zakia Mustafa Yusufu.
Ninakupokea wewe, ukimtaja majina yake matatu.
Ninakupokea wewe Jacob William Mkweche
Uwe mme wangu halali
uwe mume wangu halali kuanzia leo.
kuanzia leo. Katika hali zote
Katika hali zote.
Nitakupenda, nitakulinda,
Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu
siku zote tutakazoishi wote wawili.
Siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo Nakupa nadhiri yangu.
Taratibu kabisa unamvalisha hiyo pete. Mnaopiga makofi mnafanya vizuri katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Na mama ya watoto, nyumbani kivumbi na jasho, nyumbani hapaliki hapalaliki, kituko baada ya kingine, nanyimwa. Unasikia? Nanyimwa haki yangu ya ndoa, paroko nisaidie. Tunakusaidiaje? Haleluya. Tunakusaidiaje mwana wa Mungu? Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ulioko hapa uelewe ya kwamba wewe ulio kwenye ndoa hauna haki. Kwa kifupi, hebu niweke vizuri, hauna maamuzi juu ya mwili wako uliye kwenye ndoa takatifu. Haleluya. Ila mwenzio. Na ndio maana tunaoa. Haleluya. So leo tuko kushuhudia tukio hili la ndoa takatifu. Wewe ulioko hapa ambaye mbingu zimekuamini kuwa shuhuda wa tukio hili la ndoa takatifu, Mungu amekuamini uwe shahidi, uwe muombeaji unayeitakia mema ndoa. Ndoa ni uwanja mwingine mpya wa vita. Mnapoingia kwenye ndoa, ndio watu wenye wivu, wenye vijiba vya roho wanataka kuona ndoa yenu inavunjika kama zingine. Ashukuriwe Bwana, mmekanyaga kwenye madhabahu hii. Neema ambayo Yesu Kristo ametupa hapa, tukitamka kitu juu ya maisha yenu kinaishi. So mipango yoyote ya adui ya kuharibu ndoa hii hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Waende wakaloge na nguo au bila nguo, hawavunji ndoa katika jina la Yesu. Somebody shout amen.